Anapokuwa kaburini mwake, nini kinachotokea pale wakati watu wanaondoka? Ndugu zangu Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, unamwamini Mungu, humwamini Mungu, lakini kaburini lazima uende. Wewe ni mbabe, lazima ufe. Wewe ni star wa Bongo Flava, lazima ufe. Vyovyote vile utakavyokuwa, jaza kifua chako, nenda gym, lazima ufe. Kamata ua, ficha watu, chomelea ndani, lazima ufe. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mtume akasema innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, maiti anapolazwa kaburini mwake, yule maiti aliyezikwa kama ni mu'min, sala tano alizoziswali na zile sala za sunna zinakuja upande wa kichwani kwa yule maiti. Watu mmeshaondoka, wanakuja Munkar na Nakiri, malaika upande wa kichwani. Sala inawaambia wale malaika, stop, huyu jamaa cha nini naye? Umekufa bila kuswali, unatetewa na nani? Wewe umeandaa hapa bolingo bolingo, mtu wa kuperform katika singeli, baikoko, kiduku, kanga moja. Ushenzi huu wote mnaofanya Waislamu. Mimi siishi shamba, naishi town. Mtoto kama yule, kitoto kama kile kinakuja kusali, jitu zima aliswali ovyo. Watu wamekaa tu hivi, wachezaji wa mipira, wafanya biashara, wanasiasa, mpaka katika taasisi za Kiislamu kuna mijitu haiswali. Ndugu zangu, ninaposema ukweli kauka. Na haya unaweza ukaona kwamba Rusaganya naye amezidi bana. Sio kama nimezidi, huu ndio ukweli. Kama huamini, subiri ufe.